Habari za wakati mtazamaji wa Simkwai TV, pole na majukumu, lakini pia nikupe hongera kwa kuwa mwanafamilia bora kabisa wa TV yako nzuri kabisa inayokupa habari mbalimbali za michezo. Na pamoja na kwamba yote yametokea na habari nyingi zimesikika na umejua mengi kuhusiana na michezo, lakini tukio kubwa lilikuwa la jana ambalo lilileta taswira na picha tofauti, kila mtu akaja kuibuka na mtazamo wake. Kwanza kabisa ni kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Fountain Gate FC dhidi ya Simba Sports Club, na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya 1-1. Magoli yote mawili kwa upande wa Simba lilifungwa na Leonel Ateba, lakini kwa upande wa aliyewapatia sare hiyo, yani aliyesawazisha ni Chasambi Ladack ambaye alikuwa anarudisha mpira kwa golikipa, lakini haikuwa hivyo, bali mpira ule ulikuwa mkubwa ukamshinda golikipa na kuzama wavuni na ubao wa matokeo kusoma 1-1. Kufuatia tukio hilo, kila mtu amekuwa na mtazamo wake tofauti, wengi wakimshushia lawama, hasa mashabiki wa Simba ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wameonyesha kukerwa zaidi na mchezaji huyo, kutokana na kwamba wengine wakihisi kwamba anatumika, pamoja na wengi wakiwa wanahisi kwamba pengine kuna namna tofauti ambayo anayo kichwani kwake, kutokana na siku kadhaa zilizopita, yani miezi kadhaa, alifanyiwa mahojiano na moja ya chaneli kubwa hapa nchini akiwa anaulizwa kuhusiana na nani anaweza kuwa mchezaji wake wa mfano ndani ya kikosi cha Simba, lakini yeye akasema kwamba haoni yeyote ambaye anaweza kuwa mfano wake, lakini kwenye ligi kuu ya NBC anaona mchezaji kutoka klabu ya Yanga ambao ni watani wa klabu ya Simba ambaye ni Max Nzengeli, akisema yeye ndiye role model wake, yani ni mchezaji wake wa mfano anayemuiga na anapendezwa naye katika kuhakikisha kwamba anaimarisha kiwango chake. Sasa hiyo kauli watu wengi wameitafsiri tofauti na kuhisi kwamba pengine mchezaji huyo kuna namna anatumika, na ni tafsiri tu za kila mtu kivyake vyake, lakini hii imechukuliwa kwa namna fulani hivi na mashabiki wa upande wa pili, yani mashabiki wa klabu ya Yanga ambao ni watani wa jadi wa klabu ya Simba, pamoja na viongozi wao wakiwemo msemaji wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe ambaye amekuwa akitoa kejeli kadhaa kadhaa huko ndani kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kilichotokea jana, na wengi kwa nyakati tofauti wakiomba namba ya simu ili aweze kumchangia. Hao ni mashabiki wa upande wa pili kwamba amewasaidia Yanga kuweza kusalia kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwani katika mchezo wa jana Simba wangeibuka na ushindi wangekuwa juu ya Yanga kwa alama moja, lakini imekuwa tofauti mpaka sasa. Ile alama yao moja walioipata jana ikawapa jumla ya pointi 44, wakati Yanga wakiwa na pointi 45. Kitu gani ambacho kimeweza kutokea na mtazamo wa watu tofauti tofauti? Binafsi naona kama ni jambo la kawaida kukosea kwenye mchezo. Yapo makosa mengi ambayo wameyafanya watu mbalimbali, wachezaji wakubwa wa dunia miaka ya nyuma na vipindi vya vilivyopita. Kwa Ladack Chasambi haijawa mtu wa kwanza, lakini tafsiri ambayo watu wanakifanya kwa sasa ni kama vile mashabiki wa Yanga ni kweli wanadhihaki kwa sababu ni utani wa jadi, lakini kuna namna ambavyo wanaweza wakahusika moja kwa moja kumpoteza mtoto au mchezaji huyo Ladack Chasambi ambaye ni Wonder Kid, mtoto wa maajabu huyu kutoka pale alikotokea timu ya Mtibwa ya vijana Morogoro. Kwa hiyo kuna namna ambavyo utani pia unafanyika, lakini kwa mtazamo wangu ni kwamba mambo fulani hivi kama hayo yaweze kuwa na kikomo na kujua namna gani unaweza ukamtania mtu, japo utani ni ule unaouma, lakini kuangalia kwenye swala la kiwango ni kama mchezaji anaweza kujihisi vibaya na hatimaye akaweza kuona kama pengine hastahili, yani akajiona akajihukumu kwamba amekosea kubwa sana. Zaidi ya yote tusimfanye awe mchezaji anayejutia atoke kwenye reli, bali tumfanye mtu ambaye kumjenga kwamba aone tukio ni la kawaida na sehemu ya makosa na ni sehemu ya kujifunza, hivyo next time asiweze kurudia kile ambacho amekifanya hapo jana. Lakini kwa utani, kwa mambo ya utani na nini, utani wa jadi, Yanga wamelishikia hili jambo bango kila mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia hata kwa baadhi ya viongozi wengi wamelichukulia kwa ukubwa wake na kuona kama ni sehemu mojawapo ya kuwatania watani wao ambao walikuwa wanaongoza ligi kabla hawajacheza juzi Yanga dhidi ya Ken Gold na kuwaweka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama zao 45. Na kiukubwa ni kwamba katika moja ya vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa ni pamoja na hicho, Ladack Chasambi amekuwa gumzo hapa mjini kutokana na aina ya makosa ambayo ameyafanya hapo jana. Kila mtu kashuka na mtazamo wake, kila mtu ameshuka na mtazamo wake, na hivyo ndivyo ambavyo na mimi naona kwamba kuna namna ambavyo wachezaji Wanaweza katoka kwenye reli kutokana na hiki ambacho kinafanyika. Na mbaya zaidi, wengi wamesema kwamba baada ya Kijili kufungisha goli kwenye mchezo mmoja hivi dhidi ya Simba akiwa anacheza naye hajaonekana tena kwenye kikosi. Lakini ni mambo ya kawaida sana mambo kama haya. Ni vyema tu watu wakaelewa kwamba mchezo ni mpira wa makosa, na ili mtu mmoja ashinde au timu moja ishinde, lazima timu pinzani iweze kufanya kosa moja au mawili au matatu. Kwa kadiri ya kila kosa itakavyoweza kuadhibiwa na wapinzani wake. Endelea kuifuatilia Simkwai TV, na haya ni maoni binafsi ya mtangazaji wako ambaye anakusimulia hivi sasa kisa kilichotokea na mtazamo wake kuhusiana na yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Subscribe YouTube channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali, na zaidi ya yote nikutakie usiku mwema, tukutane.